Leo tuna taarifa rasmi kwa wananchi wetu kuhusu shughuli ambayo hufanywa kila mwaka ya mazingira, lakini kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19 hatutakuwa na mikusanyiko tena, na shughuli hizi zitafanywa kwa utaratibu ambao sasa nitautoa kwenu. Ndugu wananchi, kila tarehe 5 Juni nchi yetu huungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yaliamuliwa mwaka 1972 katika mkutano wa kwanza wa Umoja wa Mataifa uliohusu masuala ya mazingira ulifanyika mjini Stockholm nchini Sweden. Mkutano huu uliazimia kwamba tarehe 5 Juni kila mwaka iwe siku ya maadhimisho ya siku ya mazingira. Ndugu wananchi, maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yanatoa nafasi kutafakari kuhusu hali na umuhimu wa hifadhi ya mazingira katika nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kuelimisha wananchi kushiriki katika shughuli na za uhifadhi mazingira na mbinu njia mbalimbali kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi, kuenea kwa hewa ya ukame, hali ya ukame, upotevu wa bionua, uharibifu wa tabaka la ozone na shughuli nyingine mbalimbali zinazochangia uharibifu wa mazingira. Kama mnavyofahamu, taifa letu linakabiliwa na changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira unaotokana na matumizi yasiyoendelevu ya rasilimali za kimazingira. Baadhi ya changamoto hizi ni pamoja na uharibifu wa ardhi, ufyekaji na uharibifu wa misitu, uharibifu wa vyanzo vya maji, uharibifu wa makazi ya viumbe wa majini na upotevu wa bionua. Changamoto hizi kwa ujumla zinasababisha athari kubwa katika masuala ya kiuchumi na kijamii. Katika kukabiliana na changamoto hizi, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kupambana na hali hii. Mojawapo kwa njia hizi ni kupambana na changamoto hii ni kutumia maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ili pamoja na mengine kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira endelevu kwa maendeleo. Ni kwa muktadha huu, maadhimisho ya siku ya mazingira duniani kitaifa yalipangwa kufanyika mkoani Lindi mwaka huu. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kitaifa ni tuhifadhi mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kauli mbiu hii inakisi hali halisi ya nchi yetu kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Katika miaka hivi karibuni, nchi yetu imeshuhudia ongezeko kubwa ya matukio ya ukame mkali na kwa mara kwa mara pamoja na mafuriko ambayo yamekuwa yakikumba nchi yetu na kusababisha hasara kubwa ya miundombinu, makazi ya watu na hasa vifo kwenye baadhi ya sehemu ya nchi yetu. Mfano, hivi karibuni mafuriko yalikumba mkoani Lindi na kusababisha hasara kubwa, takriban vijiji 16 viliathiriwa na mafuriko hayo pamoja na watu 19 kupoteza maisha yao kutokana na mafuriko hayo. Aidha, takriban watu 15,000 wamekosa makazi pamoja na uhaba wa chakula na kuathiriwa na magonjwa mlipuko na mambo mengine mbalimbali. Kauli mbiu hii inahimiza jamii kutumia mbinu mbadala za asili ya teknolojia rafiki za kuhifadhi mazingira ikiwemo kilimo cha matone, nishati mbadala, ufugaji wa mifugo chotara na upandaji wa miti ya asili kwenye vyanzo vya maji ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, nchi yetu na dunia kwa ujumla inakabiliwa na janga la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Ugonjwa huu unaambukiza kwa njia mbalimbali ikiwemo mikusanyiko ya watu. Uwepo wa janga hili umesababisha kusitishwa kwa shughuli zinazohusu mikusanyiko ya watu. Aidha, kutokana na hali hiyo, serikali imeamua kwamba mwaka huu hapatakuwepo na mikusanyiko kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yaliyopangwa kufanyika mkoani Lindi. Kwa muktadha huu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wamekubaliana kwa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yatafanyika kutumia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kuelimisha na kuhamasisha jamii kutunza mazingira na kuzingatia njia mbalimbali za kujiepusha na maambukizo ya ugonjwa wa korona. Aidha, kila mkoa utafanya shughuli za maadhimisho haya kwa kutumia vyombo vya habari vilivyopo kwenye maeneo yao pamoja na mitandao ya kijamii Kwa kuzingatia kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu ikiwa ni pamoja na mashindano ya kuandika insha zinazohusu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hotuba za viongozi, jumbe mbalimbali zilizotumwa kwenye mitandao ya simu pamoja na mikutano ya kitaalam kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ambayo itafanywa kwa njia ya mitandao kwa kuzingatia njia mbalimbali ya kujiepusha na maambukizo ya ugonjwa wa korona. Ndugu wananchi, ni vyema ikafahamika kwamba hifadhi ya mazingira si kazi ya serikali peke yake, bali ni jukumu letu sote katika ngazi zote, kuanzia ngazi za kaya. Nitoe wito kwa vyombo vya habari, taasisi zote za serikali na asasi za kiraia, tusaidiane katika kuhifadhi mazingira. Watendaji wote katika ngazi zote hatuna budi kushirikiana katika kutekeleza kwa ukamilifu sheria na kanuni za hifadhi ya mazingira. Kila mmoja na wajibu na fursa muhimu katika kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira hapa nchini. Ningependa kusisitiza kuwa tushirikiane katika kufanya jitihada mbalimbali ili kupambana na uharibifu wa mazingira na kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kila mwananchi akiwajibika katika nafasi yake, tutalinda mazingira yetu na jamii kwa ujumla. Kwa muktadha huu, shughuli za maadhimisho ya siku ya mazingira hapa nchini mwaka huu pamoja na mambo mengine zitalenga kuhamasisha jamii kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na kuelimisha jinsi ya kuepuka maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19. Ndugu wananchi, napenda kuwapongeza wadau mbalimbali wa mazingira ambao UNDP, UNEP, WWF, GIZ, Forum CC, Vodacom Foundation, USAID na nchi wa hisani pamoja na vyombo vya habari kushirikiana na serikali kuhamasisha na kuelimisha jamii kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhifadhi mazingira. Mwisho, natoa wito kwa mikoa yote kushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya kwenye mikoa yenu, kuhamasisha na kuelimisha masuala ya usio hifadhi ya mazingira sambamba na kuepuka mikusanyiko ya watu ili kuepukana na maambukizo ya ugonjwa wa korona. Ziwa Lake Victoria, alisaiti ziwa Tanganyika na maziwa mengine, wakati mvua kuna baadhi ya maeneo zimekatika. Dunia yetu imeumbwa na plates kwenye dunia ambazo zinaitwa tectonic. Hizi plates zina tabia ya kushift. Plate hizi zikishift zina tabia kugonga miamba ya maji na kufanya maji yatoke kwenye ardhi na kuja kwenye sakafu ya maziwa. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jibu. Tafiti zinaendelea kwa nini tectonic plates hizi zina move katika dunia. Ni lazima zimove, lakini tafiti nyingi zinafanywa sasa kulinda na kuhakikisha kwa maji yalipojaa kwenye maziwa yasilete athari katika maeneo ya wakazi. Umeona hivi karibuni mahoteli mengi kwenye ziwa la Victoria yamevamiwa na maji. Hii kwanza ni kutokana na kuto kuzingatiwa kwa sheria, wamejenga kwenye maeneo ambayo hayakuruhusiwa. Kwa kufanya hivyo, maji yalivyozidi yameingia kwenye miundombinu yao na kutoa hasara kubwa sana kwenye biashara zao.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.